Makofi. Oya, oya. Tumsifu kwa ngoma zaburi wa Kristo. Oya, tumsujudie, twende tukamwabudu wa Kristo. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. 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 Oya, tuimbe tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya, tuimbe tushangilie, tupige vigelegele, tupige makofi. Oya, oya. Tuingie nyumbani mwa Bwana, njooni tuingie nyumbani mwake. Wazee, ingieni nyumbani mwa Bwana, njooni tuingie nyumbani mwake. Tunaingia kwa kificho na shangwe, kwa ngoma safi na madaha na maringo. Tujiandae, tuombe na wimbo Mungu, atutakase, tuwatolee sadaka.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Mahujaji wa matumaini
Pamoja katika sala.
pamoja kwa sala.
Mahujaji wa matumaini.
Leo katika ibada hii ya misa tumejumuika pamoja na watoto wetu ambao anachukua agano zao kama watoto wa mishonari, na ndio maana wanaongoza katika ibada hii ya misa. Tuombee na tuwaombee ili katika hii kazi njema yao ya umishonari ambayo Mwenyezi Mungu ameanza ndani yao iweze kutimilika. Na pia katika ibada hii naona wanafunzi wa shule ya Elburgon Secondary School na Kumu Molo Sub County, wale ambao wamejumuika pamoja nasi, pia tuweze kuwaombea ili wanapoendelea kusoma na kuwajua mengi hapa duniani waendelee pia kumjua Mungu na kumtumikia vyema. Tuweze kujitayarisha ili tuanze ibada hii ya misa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilisha kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tunakuabudu, tunakutukuza kwa kushukuru kwa ajili yako ya utukufu wako mkuu. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu waliowaridhia, kwa watu waliowaridhia. Mungu Baba ndiye mfalme wa mbinguni, Baba Mwenyezi, Yesu Kristu Mwana pekee, Mwana Kondoo, Mwana wa Baba, utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu waliowaridhia, kwa watu waliowaridhia. Dhambi za watu tuhurumie, tusikilize, tuhurumie, rehema, maombi yetu uyapokee. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu waliowaridhia, kwa watu waliowaridhia. Mungu Baba, utuhurumie kwa kuwa ndiye peke yako, peke yako mtakatifu. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu waliowaridhia, kwa watu waliowaridhia. Pamoja naye Roho Mtakatifu katika utukufu wake, anayeishi na kutawala milele yote. Amina. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu waliowaridhia, kwa watu waliowaridhia. Utukufu juu kwa Mungu na amani duniani kwa watu waliowaridhia, kwa watu waliowaridhia.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, utufanye tuzisherehekee kwa upendo motomoto siku hizi za furaha tunazoazimisha kwa heshima ya Bwana mfufuka. Utujalie ili hayo tunayoyakumbuka katika liturujia tuyazingatie daima kwa matendo. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Injili yake Bwana ni neno lake Mungu, A reading from the Acts of the Apostles. In those days, some men came down from Judea and were teaching the brethren, "Unless you are circumcised, according to the custom of Moses, you cannot be saved." And when Paul and Barnabas had no small dissension and debate with them, Paul and Barnabas and some of the others were appointed to go up to Jerusalem to the apostles and the elders about this question. Then it seemed good to the apostles and the elders with the whole church to choose men from among them and send them to Antioch with Paul and Barnabas. They sent Judas, called Barsabas, and Silas, leading men among the brethren with the following letter. The brethren, both the apostles and the elders, to the brethren who are the Gentiles, in Antioch and Syria and Cilicia greet you. Since we have heard that some persons from us have troubled you with words, unsettling your minds, although we gave them no instructions. It has seemed good to us in an assembly to choose men and send them to you with our beloved Barnabas and Paul, men who have risked their lives for the sake of our Lord Jesus Christ. We have therefore sent Judas and Silas, who themselves will tell you the same things by word of mouth. For it has seemed good to the Holy Spirit and to us to lay upon no greater burden than these necessary things, that you abstain from what has been sacrificed to idols, and from blood, and from what is strangled, and from unchastity. If you keep yourselves from this, you will do well. Farewell. The word of the Lord.
Thanks be to God. Responsorial Psalm. The response. Let the people praise you, O God. Let all the peoples praise you. Let the peoples praise you, O God. Let all the peoples praise you. Let the peoples praise you, O God. Let all the peoples praise you. Let the peoples praise you, O God. Let all the peoples praise you. Let the peoples praise you, O God. Let all the peoples praise you. Let the peoples praise you, O God. Let all the peoples praise you. 3, 2, 1. O God, be gracious and bless us, and let your face shed his light upon us. So will your ways be known upon earth, and all nations learn your salvation. Let the peoples praise you, O God. Let all the peoples praise you. The peoples praise you, O God. Let all the peoples praise you.
A reading from the book of Revelation of St. John. In the Spirit, the angel carried me away to a great high mountain and showed me the holy city, Jerusalem, coming down out of heaven from God, having the glory of God, its radiance like a most rare jewel, like a jasper, clear as crystal. It had a great high wall with 12 gates, and at the gates 12 angels, and on the gates the names of the 12 tribes of the sons of Israel were inscribed. On the east 3 gates, on the north 3 gates, on the south 3 gates, and on the west 3 gates. And the wall of the sweet city had 12 foundations, and on them the 12 names of the 12 apostles of the Lamb. And I saw no temple in the city, for its temple is the Lord God, the Almighty, and the Lamb. And the city has no need for the sun or moon to shine upon it, for the glory of God is its light, and its lamp is the Lamb, the word of God. If a man loves me, he will keep my word, says the Lord, and my Father will love him, and we will come to him.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Asiyenipenda hayashiki maneno yangu, na neno mnalosikia si langu, bali ni la Baba aliyenituma. Hayo nimewaambia nilipokaa kwenu. Lakini mtetezi ndiye Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu. Atawafundisha yote na atawakumbusha yote niliyowaambia mimi. Amani nawaachieni, amani yangu nawapeni. Niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Mioyo yenu isihangaike wala isiogope. Mmesikia haya maneno yangu, ninaondoka na nitarudi tena kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu ninakwenda kwa Baba, maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Basi sasa nimewaambia hayo kabla ya kutukia kwake, ili msadiki yatakapotukia. Injili ya Bwana. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala.
Mungu ni mwema na kila wakati. Leo kwa kweli, kama umeketi hapa na hujasikia uwepo wa Roho Mtakatifu, basi wewe una shida. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa sababu shirika la kipapa la watoto leo linatufundisha jinsi sisi kama Wakristu tunatakikana kujikita katika misingi ya mitume. Na pengine watoto mpo? Nianze na kuna wimbo wao wanaopenda sana watoto, ambao wimbo huo ni wito wa kila mmoja wetu. Unasema hivi: We are the little friends of Jesus. Let us make more friends for Jesus.
We are missionary children, come let us follow his friends. We are called by Jesus like apostles. We are sent by Jesus to all people. We live and work for Jesus, come let us follow him, friends.
Tosha. Tumsifu Yesu Kristu. Tuwapigie makofi watoto. Kwa kweli masomo yetu ya leo yanajikitisha katika misingi ya mitume. Tunasikia katika jamii ya nyakati zile kulipokuwako na shida mbalimbali, mitume waliweza kusimama na kuhakikisha ya kwamba watu wote wanapokea ukombozi kupitia kwa imani ya Yesu Kristu. Jumapili ya leo Kristu anakuwa ndiye msingi wa imani yetu, na watoto wanatuonyesha mfano mzuri jinsi inamaanisha nini kujikita katika msingi wa Kristu. Watoto wetu tunajua kuwa wanaungana na Kristu katika kuwasaidia wale watoto wengine katika jamii ambao wananyanyaswa, kuwasaidia wajane, kufikia wale watoto wengine ambao bado injili ya Yesu haijaweza kuwafikia. Shirika la Kipapa la Watoto linaweza kutuonyesha mfano huo, jinsi gani sisi kama Wakristu inatupasa kufanya ili kujiunga na Kristu katika utume wake. Na ni katika kujiunga na Kristu katika utume wake ndio tunasikia katika somo la pili kuwa tutaonyeshwa nchi mpya, ile mbingu mpya. Ni katika kuishi misingi ya kitume tunaweza kuonyeshwa ile nchi mpya na mbingu mpya. Hivyo basi Yesu Kristu hata katika Injili kabla aweze kupaa mbinguni anawakumbusha mitume ya kuwa waweze kujikita katika upendo, upendo ambao haubagui. Waweze kujikita katika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayewaongoza katika utume. Pengine ni wakati mzuri sana mimi na wewe leo kuweza kutafakari, je, mimi nimejikita aje katika huu upendo wa Kristu? Tumsifu Yesu Kristu. Nimejikita aje katika huu upendo wa Kristu? Shirika la Kipapa wamejikita katika upendo wa Kristu kwa kuweza kufikia wale watoto wengine, kuweza kufikia wale watoto maskini, kuwasaidia watoto maskini na wale wengineo ambao wanahitaji msaada wao. Upendo wa Kristo unaonekana katika ndani yao. Roho Mtakatifu waliyempokea katika sakramenti ya ubatizo, katika kipaimara, leo anaweza kuonekana ndani yao. Leo tunaweza kuhisi uwepo wa Roho Mtakatifu kwa kuona vile wanavyotuongoza katika misa hii takatifu. Kwa kweli ni jukumu langu mimi na wewe leo tuweze kujiuliza, je, huu upendo wa Kristu tunaweza kusambaza aje katika jamii yetu? Tunamuona Paulo nyakati zile katika shida, katika dhiki, lakini aliweza kusimama Na kukataa wale waliokuwa wanawafungia wale wana jumuiya ya Kikristo waliotaka kujiunga na jumuiya ya Kikristo. Paulo alisimama na Barnaba akasema, sio lazima sheria ya mtu ya Musa mtu ndo anaweza kupokea ukombozi, bali kupokea ukombozi ni kupitia imani katika Yesu Kristo. Je, wewe katika jamii ni lipi lile ambalo unapinga leo ambalo haliendani sawa na mafundisho ya Mwenyezi Mungu? Ni mambo gani katika jamii yanafanyika leo ambayo hayaendani sawa na mafundisho ya Kristo? Je, ni unyanyasaji wa watoto, dhulma kwa watoto ambao watoto wetu leo wanajitokeza wanasema hapana, ni lazima tuweze kuwasaidia watoto wengine, ni lazima tuweze kuwahubiria watoto wengine katika kujituma katika shughuli za kanisa mbalimbali. Je, wewe leo ni lipi ambalo unasimamia? Ni lipi ovu ambalo unasimamia ambalo jamii saa hii, jamii yetu linapigana nalo? Je, ni unyanyasaji? Je, ni uuaji? Tumsifu Yesu Kristo. Kristo leo anatufundisha ya kuwa ni lazima tuweze kuwa na huo upendo, upendo ambao hautabagua, upendo ambao utaweza kuenda zaidi ya kujipenda hata wewe mwenyewe, ili uweze kumsaidia yule ambaye anahitaji uhitaji wako, ambaye anahitaji msaada wako katika jamii. Na ni lazima pia tuweze kujikita katika Roho Mtakatifu. Tunaona ya kuwa Roho huyu Mtakatifu ndiye aliweza kumwangazia Paulo na Barnaba, wakaweza kupinga yale maovu yaliyokuwa yakifanyika katika jamii ya Kiyahudi. Roho huyo huyo ndio tunaitwa leo tuweze kujikita ndani yake, ili na sisi tuweze kupinga ule uovu ambao unafanyika katika jamii, kwa sababu kuiona mbingu mpya na nchi mpya, kama kitabu cha Ufunuo leo kinatuambia, kuiona mbingu mpya na nchi mpya ni kuishi maadili yale ambayo mitume wameishi. Mitume wameweza kupitisha neno la Mungu katika pembe zote za ulimwengu, wameweza kulipitisha neno la Mungu. Mitume wameweza kumwaga damu kwa sababu ya ukombozi wa binadamu wengine. Je, mimi na wewe leo tutajitoa kivipi ili tuweze kusimamia ule ukweli? Kristu anatuambia leo kuwa ni kuitii amri yake, ni kujikita katika upendo na kuitii amri yake. Na kuitii hii amri yake ndiyo tutaweza hata kuwasaidia wale wengine ambao wanahitaji misaada yetu ya kila siku, misaada ambao wanahitaji kwetu sisi kila siku. Kwa hivyo basi tuweze kumwomba Mungu kila siku atujaze na huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huyu atuangaze mimi na wewe, kama vile shirika la watoto wa kipapa leo wanatufunza ya kuwa hao wako tayari kusimama kidete, kupiga kelele kwa ajili ya ule mtoto mwenzao ambaye ananyanyaswa kule nje. Kwa hivyo Roho Mtakatifu pia atujaze mimi na wewe ili tusimame kidete kuweza kupigania haki kwa binadamu, kuweza kupigania lile ambalo ni kweli, lile ambalo ni zuri, kuweza kupigania uhai wa binadamu. Tumwombe Mungu Mwenyezi katika misa hii basi atuangazie, atujaze na upendo wake, atujaze na Roho Mtakatifu, ili siku zote tuishi kadri ya mafunzo ya mitume ambao ni kuishi imani ya Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante.
Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na gojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Sala za waamini. Ndugu wapendwa, tukiwa tumekusanyika pamoja kuadhimisha Ekaristi, tumuombe Baba asikilize sala na maombi tunayoweka mbele yake kwa niaba ya kanisa na kila kiumbe. Kwa imani tuseme, sikiliza sala zetu.
Sala kwa ajili ya kanisa. Uwajalie viongozi wa kanisa letu umoja na moyo, wakijitolea kuwafundisha waamini wote imani kama vile ulivyotolea kwa Ekaristia na msalaba. E Bwana, twakuomba.
Sikiliza sala zetu.
Sala kwa ajili ya nchi. Uwajalie viongozi wa nchi yetu hekima ya kuongoza nchi na uwape neema ya kutenda kazi ya usawa. E Bwana, twakuomba.
Sikiliza sala zetu.
Sala kwa ajili ya familia. Twazileta familia zetu mikononi mwake, E Bwana. Twaomba upendo na amani katika familia zote. E Bwana, twakuomba.
Sikiliza sala zetu.
Sala kwa ajili ya wagonjwa. Twaombea wagonjwa wote afya ya akili, roho na mwili. Uweze kuwaonea huruma na uwape uponyaji. E Bwana, twakuomba.
Sikiliza sala zetu.
Sala kwa ajili ya mahitaji mabibi mbalimbali. Twaleta mahitaji yetu sote mbele yako. Tupe hekima na uwezo wa kupata maarifa ya kujimudu. E Bwana, tunakuomba.
Sikiliza sala zetu.
Sala kwa ajili ya PMC. Twawaombea watoto wote wa PMC wanapotoa ahadi ya kuwa wamishonari wa matumaini. Mwanga wa Kristu waongoze kwa kila huduma kwa watoto wenzao, uwaangazie nuru yako na uwape neema. E Bwana, twakuomba.
Sikiliza sala zetu.
Sala ya kutangazwa mwenye heri mtumishi wa Mungu Kardinali Maurice Michael Otunga. Ee Mungu, ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Maurice Michael Otunga Neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika huduma ya kanisa na kumfanya ishara ya unyenyekevu na upendo kwa maskini na wasiojiweza katika jamii, wakati huo akijinyima na kujitenga na anasa za dunia. Twakusihi ukubali ili tupate kujifunza pia kuitikia uaminifu na mahitaji ya wito wa Kikristo, kugeuza nyakati zote na hali ya maisha yetu kuwa nafasi ya kukupenda wewe na jirani zetu kwa furaha na wema na kuutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba umtengee mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu katika utumishi wa mbinguni ambayo ni ahadi kwa wale waliokuhudumia vyema. Kupitia kwa maombi yake, ibariki kanisa, nchi yetu, familia zetu, na utujalie neema tunayoomba kwa unyenyekevu, hasa kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Sala ya Jubilei. Baba wa mbinguni, imani uliotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu na ndugu yetu Yesu Kristu, na mwali wa ukarimu uliowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, ziamshe upya ndani yetu tumaini lenye baraka la ujio wa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wasiochoka wa mbegu za Injili. Mbegu hizo ziweze kutufanya upya kutoka kwa ndani ubinadamu wetu na ulimwengu wote katika matarajio ya uhakika wa mbingu mpya na nchi mpya, ambapo nguvu za uovu zikiangamizwa, utukufu wako utang'aa milele. Neema ya Jubilei na iwashwe upya ndani yetu, mahujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni. Na neema hiyo ieneze furaha na amani ya mkombozi wetu duniani kote. Kwako Mungu wetu unayetukuzwa daima, utukufu na sifa na milele. Amina.
Baba wa amani, unatamani mataifa yote ya mwamini Kristu yapate kuokoka. Tujaze Roho wako atakayetufundisha kweli yote na kutupa nguvu ya kutoa ushuhuda kwa ufufuko wa mwanao anayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Kidogo sitaona haya, nimeamua sitarudi nyuma. Napita pole pole Baba, nakuja na zawadi yako, naleta mbele zako ili nitoe shukurani. Nakuja pole pole Baba, nakuja na zawadi yako, naleta mbele zako ili nitoe shukurani. Natembea mimi mwendo wa madaha, nakanyaga chini kwa maringo tena, naelekea altare ya Bwana, nimeamua nitachotaliwa. Nakuja pole pole Baba, nakuja na zawadi yangu, naleta mbele zako ili nitoe shukurani. Nakuja pole pole Baba, nakuja na zawadi yangu, naleta mbele zako ili nitoe shukurani. Nimechangamka, ninashangilia, napiga kelele kelele za shangwe, nacheza cheza, nasogea kwako, ee Mungu Baba, nipokee mimi. Nakuja pole pole Baba, nakuja na zawadi yangu, naleta mbele zako ili nitoe shukurani. Nakuja pole pole Baba, nakuja na zawadi yangu, naleta mbele zako ili nitoe shukurani. Nafsi yangu mimi naileta kwako, mkate divai pia nimeleta, unigeuze mwili na damu, chakula chetu tunasafiri. Nakuja pole pole Baba, nakuja na zawadi yangu, naleta mbele zako mimi nitoe shukurani. Nakuja pole pole Baba, nakuja na zawadi yangu, naleta mbele zako ili nitoe shukurani. Mavuno shambani mimi nimevuna, mifukoni fedha nimebarikiwa. Mimi ni nani? Baba nasema asante kwa yote. Nakuja pole pole Baba, nakuja na zawadi yangu, naleta mbele zako ili nitoe shukurani. Nakuja pole pole Baba, nakuja na zawadi yangu, naleta mbele zako ili nitoe shukurani. Naondoka mimi naenda kwa Baba, nipeleke hiki nilichokipata, chako kidogo sitaona haya, nimeamua sitarudi nyuma. Nakuja pole pole Baba, nakuja na zawadi yangu, naleta mbele zako ili nitoe shukurani. Nakuja pole pole Baba, nakuja na zawadi yangu, naleta mbele zako ili nitoe shukurani. Natembea mimi mwendo wa madaha, nakanyaga chini kwa maringo tele, naelekea altare ya Bwana, nimeamua nitachotaliwa. Nakuja pole pole Baba, nakuja na zawadi yangu, naleta mbele zako ili nitoe shukurani. Nakuja pole pole Baba, nakuja na zawadi yangu, naleta mbele zako ili nitoe shukurani.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, zipae kwako sala zetu pamoja na dhabihu tunayokutolea, ili tukiisha kutakaswa kwa upendo wako tuwe tunastahili kuzipokea sakramenti za huruma yako kuu. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati ye Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye kwa sadaka ya mwili wake alikamilisha kafara za zamani katika ukweli wa msalaba, na kwa kujikabidhi kwako kwa ajili ya wokovu wetu alijidhihirisha kuwa kuhani, altari na mwana kondoo. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utukufu wako wakisema bila mwisho.
Takatifu, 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 Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Hili fumbo la imani, Kristu alikufa, Kristu alifufuka,
Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Filipo na wasaidizi wake Daudi na Simon Peter na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Padri Vincent Kameri uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristu. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina, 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 amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristu. Ee Bwana Yesu Kristu, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Asante sana Shemasi.
Ni amani katika Yesu Bwana, ni amani, ni amani katika Yesu Bwana, ni amani, ni amani katika Yesu Bwana, ni amani,
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Damu ya Kristo itulinde tupate uzima.
Si wote, wengine keti, keti, keti. Ndani yangu nami ukaa ndani yake. Peter, angalia mbele. Sing. Njoni enyi wenye njaa, njoni enyi wenye kiu, njoni kwangu niwashibishe. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu. Yende na rhythm. Ukanda yangu nami ukaa ndani yake. Ngoja. Amini yeye mimi semayo nitakuwa siku ya mwisho.
Of Christ, inebriate me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, strengthen me. O good Jesus, hear me. Within thy wounds hide me. Permit me not to be separated from thee. From the wicked foe defend me. At the hour of my death call me. Admit me come unto thee, that the angels and the saints may praise thee forever and ever. Amen.
Shukrani zetu Baba, mbingu na nchi, pokea. Shukrani zetu Baba, pokea. Shukrani zetu Baba, mbingu na nchi, pokea. Shukrani zetu Baba, pokea. E Baba, ae, ae, pokea. Shukrani zetu Baba, pokea. E Baba, ae, ae, pokea. Shukrani zetu Baba, pokea. Mavuno tumepata tena kwa wingi sana, asante. Shukrani zetu Baba, pokea. Mavuno tumepata tena kwa wingi sana, asante. Shukrani zetu Baba, pokea. E Baba, ae, pokea. Shukrani zetu Baba, pokea. E Baba, ae, ae, pokea. Shukrani zetu Baba, pokea.
Tumepata neema kwa misa takatifu. Asante, shukrani zetu Baba pokea. Tumepata neema kwa misa takatifu. Asante, shukrani zetu Baba pokea. E Baba, ae, pokea. Shukrani zetu Baba pokea. E Baba, ae, pokea. Shukrani zetu Baba pokea.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, unayetutengeneza upya kwa uzima wa milele katika ufufuko wa Kristu, uzindishe kwetu tunda la sakramenti ya Kipasaka na ututulie moyoni nguvu ya chakula hiki cha wokovu, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Tunaweza keti, tubaki na watoto. Watoto, tukaribie mbele ya altari, tukuje hapa mbele, tuzunguke altari, tuzunguke altari. We share the booklet, we share the booklet, and we look at our place. And we say it loudly. Sawa? Is that okay? Is that okay? Thank you. My dear children, what do you want? Do you know the meaning and the responsibility of being PMC members? Will you pray every day the prayer of the Society of the Child Jesus? Your intention to become little helpers of Jesus Christ pleases the Child Jesus. Now we say the prayer for the children's commitment together. Through the gift of your grace, may we become meek and humble, obedient and prayerful. We are grateful for your great love for us. We ask you to help us through your grace so that we can help many children to come to know you, to love you like us. May those who are having physical suffering be helped through our offerings and sacrifices. Bless us, O Jesus, and receive our prayer And small sacrifices that we offer to you for their sake. Help us, O Jesus, that we remain your good little friends and faithful apostles all the days of our lives. O Mary, Mother of Friend Jesus, be our mother forever. Pray for us and all the poor children. Let us pray to the Lord Jesus Christ. You received, embraced, and blessed little children who are brought to you, saying, "Let the little children come to me, and don't refuse them, because the kingdom of heaven belongs to such as these." We ask you to look with mercy on these children that we are bringing to you. Receive and embrace them so that they may never be separated from you, and grant them your graces to love you always, abiding with your commandments, so as to reach your kingdom in heaven, which you have prepared for them. You who lives and reigns with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Now we can sing our anthem. We can sing our anthem. Tuwapigeni makofi kwa shangwe na vigelegele. Asanteni sana. Thank you. So we have a seat and we remain with those who are performing the choral verse. The other can sit down. Those who are performing the choral verse can sit down, can remain standing, and the others can sit down. Tuwapigeni makofi tena wakiketi.
Together in prayer. Today and next Sunday are our tithing Sundays. Tithe envelopes are in the pews and in the pigeon boxes. You can also tithe through the parish pay bill 527500. Account number is tithe. After the announcements, you'll come forward for the blessings of your tithe. May God bless the work of your hands and your families. Today, the Sacred Heart of Jesus Group is cruciating new members. Formation class for those who have already registered begins today after the 11:30 Mass. This is a registration desk outside the church. Today, our Holy Family Minor Basilica Self-Help Group is creating awareness about its products and services and also recruiting new members outside the church. We encourage our Christians to join this group for financial sustainability. For more details, visit their desk outside the church. This week, we'll celebrate the memorial of St. Philip Neri tomorrow, Monday, and the Feast of the Visitation of the Blessed Virgin Mary on Saturday. The month of May is the Marian month. We are all encouraged to pray, always pray the Holy Rosary as individuals, in our families and in our jumuiyas and church groups. Our second Jubilee year 2025, Samarian, will be held on Saturday 21st June from 8 a.m. to 1 p.m. in our large hall. We have organized another pilgrim to Uganda and Rwanda, visiting Namugongo Martyrs Shrine and Our Lady of Kibeho Shrine from 11th to 17th August 2025. Is registration going in the parish office. The registration deadline is 30th June 2025. Easter envelopes are available in our pews and pigeon boxes. Pick one and return with what you sacrifice during the period. Infant baptism takes place every last Saturday of the month, preceded by 4 sessions of baptism preparation classes on Thursday at 5:30 p.m. for parents and godparents. Parents are required to choose saint names recommended by the church and not alien to the Christian faith. To register, visit the parish office. We are registering a new adult catechism class. This is for our adults who want to receive the sacrament of baptism. First, Holy Communion and Confirmation. Also, Christians who want to join the Catholic Church from other churches and Catholics who want to resume receiving the Eucharist should register for this class. To register, visit the parish office. Adoration to Priesthood banner. We announce the intended ordination of Deacon Kelvin Otieno Okeo, who is working here at Holy Family Minor Basilica, son of the late Benjamin Okeo and the late Rukia Onyango from St. Paul's University Chapel, Nairobi, who is to receive the sacred order of priesthood. If anyone knows of any reason to why this candidate should not be ordained, make it now to the parish priest. His Grace Philip Anyolo, the Archbishop of Nairobi, accordingly invites you to a dinner in support of the beatification process of the Servant of God, Maurice Michael Cardinal Otunga. The dinner will be held on Friday, 30th May 2025, at the Consulate Shrine, Amolo Center. A donation of 5,000 will be made on the material day. We now invite Christians who have tithed this month to come forward for blessings from our priest. They will be followed by the Christians who have celebrated or will celebrate their birthdays on the month of May.
Those who have given tithe or those who are giving tithe, kindly come forward a bit faster. We are a bit late. Kindly hurry up kidogo. Let us pray. Almighty and gracious God, we pray for your blessing today as we come to give your tithes and offerings. We ask that you would bless us in return. Cause the windows of heaven to open and pour out your showers of blessings as you promised. Bless our jobs and businesses with prosperity, so that we may keep earning money to support not only our families, but your kingdom's work. O God, we know that you promised to bless us financially, so that we can bless others too. So fulfill your word in our lives today. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Followed by the people who are celebrating their birthdays on the month of May.
May babies, may babies, tuharakishe kidogo. May babies, may babies. Wengine hawako sure. Let us pray. Almighty and ever-living God, these your sons and daughters today here present have either celebrated the day they were born on this world, or they are yet to celebrate in the course of this month. We ask you, O God, that you may bless, guide, walk, and even encourage them to continue serving you. All of them you created with a purpose. Continue revealing your purpose in their lives. Let them continue knowing, loving, and even serve you, so that at the end of it all, united with all our brothers and sisters, we may be able to live and remain with you forever and ever. And may Almighty God bless you all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Choir, happy birthday. You can sing happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you.
Leo inaonekana ni siku ya kipekee sana, si ndio? So as we come to conclusion of this mass, ningetaka kuwashukuru wana PMC. Nimesikia Deacon akiliita na Kiswahili shirika la kipapa la watoto. Mungu ni mwema. Shirika la kipapa la watoto. So wameimba vizuri, wamefanya vizuri, kazi vizuri. Tuwapigeni makofi na vigeregere. Have they performed their choral verse well? They went to the archdiocese level with that choral verse. Tuwapigeni makofi pia. Thank you.
I'm happy for them and we wish them the very best. Today they have done whatever I have not done before, even singing in choir in this mass, and they have broken their own limits. Tuwapigieni tena makofi. Thank you. So all the best. Thank you. Thank you for singing well. Thank you for reading well. Thank you for the responsorial psalm. Thank you for the one who have done even the announcements. Thank you for all those who have danced today. Thank you so much, and may God bless you, your younghood. Our school, Albagon Secondary, thank you for joining us in this Mass. Karibuni sana tena na tena to Holy Family Minor Basilica. Mnaweza simama tu tuwaone for those who are here. Kindly you can just rise the school, those who have joined us together today. Wapigeni makofi. Asanteni sana. You can have a seat. God bless you. Thank you. And today we are also blessed because the next month it will be animated by a choir from Uganda, Archdiocese of Gulu. Mambo ni mazuri. Nimwambia leo ni siku ya baraka. Even the next month it will be animated by a choir from Uganda, Gulu Archdiocese. They are the one animating. They are calling themselves the Virgin Mary Choir. So thank you so much and may God bless you and be with you. St. Gregory mlikuwa mmekaa na hapo nyuma, asanteni sana. Tulimnyang'anya kazi lakini watoto wengi ni wenu. So asanteni sana. So we can rise for the final blessing without forgetting our deacon who has shared and broken the word for us. Tupigeni washemasi makofi. Thank you. Thank you. So asanteni sana watoto. Si tunajua deal, tuliagree nini jana? Tuliagree jana? Sister ako nayo. Sister ako nayo. So muongee na sister vizuri, sawa? So asanteni. The Lord be with you.
And with your spirit.
Na Mwenyezi Mungu awabariki Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.